Kwa jina naitwa Saifu Mzilai, ni mtangazaji kutoka Mega7 TV. Siku ya leo tumekuja kumtembelea brother wetu ambaye pia ni video king na pia ni mwigizaji wa kazi zake nyingi ambazo ameweza kuzifanya. Nikizungumzia katika upande wa video king, kuna kazi ambazo ameweza kuzifanya na Harmonize, kuna kazi ambazo ameweza kuzifanya na Toxic, Kusa na wengineo. Na upande wa uigizaji ana short film yake inafahamika kama My Journey. Kwa tuna mengi ya kuzungumza naye hapa, anafahamika kama Salix Bakhresa, jina lake ambalo alilopata baada ya kuperform kwenye nyimbo ya Harmonize. Habari ya sasa brother?
Salama brother.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Nimefurahi bwana kukutana nawe siku ya leo.
Mimi nimefurahi pia.
I say brother, naona katika paji lako la uso na kichwani umejaza nywele nyingi sana. Hii ni brand au hii inakuwaje?
Nilifanya hivi kutokana na kazi ambayo ulioitaja hapa inaitwa My Journey. Nilikuwa natakiwa ni shoot. Kwa ndo ikanibidi niwe hivi madevu na manywele ya.
Okay, My Journey ndo kazi ambayo ya kwanza ilikufanya uwe na ndevu nyingi then kazi za wasanii wengineo.
Yes.
Okay, nizungumzie kwanza kwa upande wa My Journey hapa. My Journey nimeona kama vile ni short film ambayo imezungumzia mfanya biashara ambaye ni muuza kahawa huyu ambaye anapambana kila kukicha asubuhi na jioni ili mradi kuweza kumudu maisha yake kila siku. Hii idea ilitokea wapi?
ILDA kutokea kwa director Lee, kwa director anaitwa Lee, ndo alikaa na mimi akanitizama akaniambia kwa nini usifuge nywele na ndevu ili tufanye kitu fulani hivi kionekane muonekano. Kwa nikaona haina shida, kwa nini tusifanye hicho kitu? Kwa hiyo nikaamua kufuga ndevu na nywele ili tufanye hiyo kazi.
Okay, My Journey ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza kwenye upande wa sanaa?
Hapana. Nilifanya kazi nyingi, nimekaa kambi nyingi sana nimekaa, nimefanya movie za CD pia nyingi sana. My Journey sio kazi ya kwanza kufanya. Kwa kuna kazi nyingi nyuma ambazo nimezifanya, ambazo zingine zimeonekana, zingine zinaonekana bado kwenye sinema zetu. Kuna Mayunga, kuna Target ambayo zishatoka zinaonekana kwenye sinema zetu, ila ndio hivyo watu hawakupata chance za kuitazama. Wengi baadhi wameiona na wengine hawajaiona.
Okay, sawa, ina maana kwamba ulianza kwenye vikundi vya sanaa, si ndio?
Yes.
Okay, sawa. Nikizungumzia upande ambao kwa baadhi ya CD ambazo umeweza kuzifanya, umeweza kufanya na wasanii wapi?
Nimeweza kufanya na Mkojani. Kuna Mkojani nilikuwepo kwenye movie moja hivi ya kichekesho na Mkojani. Na kuna movie nyingine pia nimefanya na kina Alex Kenume. Nimefanya nao Target hiyo na Mayunga. Ni watu ambao waliniona wakasema brother, tunaweza tukafanya kazi. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu mimi mwenyewe napenda sanaa. Kwa nikaona ni sawa, kwa nini tusifanye?
Okay, sawa. Tumeona kwa upande sasa wa My Journey, tutarajie My Journey kuendelea au My Journey ndio itaishia pale?
My Journey kuendelea itaendelea kwa sababu kuna process za kuendelea, lazima itaendelezwa soon tu, ili watu wakae tune, wakae wasubiri.
Okay, sawa. Wakati unashoot My Journey, short film ya My Journey, ulipata changamoto zipi wakati kuna scene ambazo zilitaka kuleta kidogo changamoto au scene zote zilikuwa za kawaida kwa upande wako?
Changamoto lazima ziwepo kwenye kazi yoyote, unajua eh? Changamoto ni kubeba dude la kahawa na kashata kutembea nao njiani. Kwa hiyo ilikuwa, alafu ni maeneo ya nyumbani, kwa hiyo ilikuwa kidogo, lakini sikuwaza hivyo vitu sana, nikaona kwa nini nisifanye, kwa sababu ni kitu ambacho nakitaka, kwa nini nisifanye? Kwa hiyo nikatoka hapa mpaka barabarani, nikaona fresh.
Kuona fresh.
Nikaona fresh. Changamoto watu tu walikuwa na muuza kahawa, muuza kahawa njoo. Kwa hiyo unajua zile. Na watu wakawa wanawauzia kahawa kweli na wakawa wanatoa hela.
Kuona zile changamoto ba kamera kwa zinashoot.
Changamoto za
Kamera labda mwingine labda ananunua kahawa akiona kamera inamshoot pale.
yeah, watu wanapenda, watu wanapenda. Watu wana support sana hivi vitu.
Okay, sawa. Tutoke katika upande sasa wa filamu, tuingie sasa katika upande sasa wa Video King. Nimeona kuna baadhi ya kazi ambazo umezifanya imekuwa kama vile Video King. Safari ya kwanza kabisa inaanza katika kazi zako kuwa Video King. Ilianzia katika video ipi na msanii gani?
Baada ya My Journey kuonekana, maana My Journey ilionekana na Majagi. Aliona Majagi kupitia Lee na kwenye Instagram, akataka niende kule ni tufanye kazi. Kwa hiyo nilikuwa sijafikiria kufanya Video King, lakini ndo ikatokea inabidi nifanye. Kwa hiyo ndo ikatokea nikafanya ya kwanza kabisa ilikuwa ya Kusa, ila I Don't Care. Nilikuwa napiga ile saxophone.
Ndio.
Ya pili ndo ikawa ya Harmonize ile Bakhresa. Ya tatu ikawa Baisho ile ya nani huyu Kayumba. Nyingine nikafanya na Toxic Jinai.
No.
Yeah.
Okay, sawa. Nizungumzie sasa kwa upande wa Majagi. Majagi ameweza kuplay part ipi katika hizo, tuseme hizo nyimbo zote? Ameweza kushuti nyimbo ipi hapo katika nyimbo ya Harmonize, nyimbo ya Kusa, nyimbo ya Kayumba hapo na nyimbo ya Toxic? Ipi ambayo Majagi alipenda wewe play hapo?
Nyimbo ambayo nimeplay Majagi kashuti ni hiyo ya Toxic na hiyo ya I Don't Care na hiyo ya Kayumba.
Okay, sawa. Tumeona kuna kazi ambayo imeweza kukupatia jina, mfano kama kazi ya Bakhresa hii. Eneo la Bakhresa baada ya kushoot kwenye nyimbo ya Harmonize, kuvaa ule uhusika wa Bakhresa ili hali kwamba wewe sio Bakhresa, ulipata faida zipi na changamoto zipi?
Kwanza kabisa niweke watazamaji sawa na fans wangu pia sawa. Kwenye ile nyimbo sija play kama Bakhresa. Kwenye ile nyimbo nimeplay kama vile utofauti wa mtu ambaye ana pesa na utofauti mtu ambaye anayo pesa. Bakhresa ana pesa ukimtizama ki real life, lakini mtu mwingine atakuwa na pesa afu anafanya vile vitendo. Kwa hiyo mimi nimefanya vile kwamba ni tajiri ambaye anafanya vitendo vya ajabu ajabu, sawa eh? Kama vile ulivyoona kwenye vile video. Kwa hiyo mimi mule ndani sijashoot kama Bakhresa, ila Harmonize kama Harmonize yeye alikuwa anamsifia Bakhresa kwamba tajiri kama Bakhresa katulia, hana mambo mengi, anafanya mambo yake na so ni nadra sana kumuona.
Kwa hiyo kwamba ulikuwa na play kama vile mtu ambaye ni tajiri lakini pia anafanya mambo ambayo ya mambo mengi yani.
Yeah, yani tuseme drug, masuala ya drug dealing and stuff like that, trafficking nini.
Okay, I say, kumbe ni idea nzuri. Tulizungumzia sasa katika upande sasa wa video ya Toxic nayo. Video ya Toxic deal ilianzia kwa Majagi, si ndio?
Yeah, video Toxic, yes.
Okay, sawa.
Ikashoot Majagi.
Okay, sawa. Nimeona nyimbo ambayo ni nzuri sana. Brother wetu hapa Toxic ameweza kuifanyia haki ile nyimbo. Sini zipi ambazo au ile idea kuwa kama wewe ni askari pale, ile idea ilitokea wapi?
Ile sio askari bali mimi nilikuwa kama wakili ambaye nilikuwa nasikiliza kesi na najaribu kuandika maneno ambayo alikuwa anayaongea. Kwa mwisho wa siku ndio ikawa hivi, ikabidi mtu aende ndani kwa sababu ni nyimbo inaelezea kuhusu masuala ya mapisto, mtu kumuua mpenzi wake na kama hivyo na kadhalika, kusalitiwa.
Okay, sawa. Tunamwona Salix katika kazi zote ambazo ameweza kuzifanya, nikizungumzia kwenye kazi za Maijane ambayo nimeweza kumfuatilia Salix, nikizungumzia kazi za Video King kwenye kazi ya Harmonize, Kayumba, nikizungumzia Toxic pia na pia kwa Kusa. Nimeona Salix akiwa na ndevu muda wote, kuzungumzia kwenye ndevu, nikizungumzia kichwani pia kote. Hii niseme kwamba ni brand kwa Salix au tutarajie siku moja tumuone Salix akiwa amenyoa?
Hii kwa sasa ni brand ambayo ni kazi ambayo natakiwa nifanye nikiwa niko hivi, lakini soon nahisi watu wataona muonekano wangu mwingine kabisa tofauti yani.
Utarajia Salix atatoa kabisa ndevu?
Aya, kabla nitazitoa, kwa nini nisizitoe? Nizitoe.
Okay, sawa. Nikitoka
Japokuwa Kiislamu ni sunna kuziacha, kwa baadhi lazima zibaki na kuna baadhi lazima zitaenda.
lazima zitaenda.
Yeah.
Okay, sawa. Salix, nikizungumzia sasa katika upande wa sanaa, sini zipi ambazo wewe binafsi unaweza ukaigiza ukashutiwa na sini zipi ambazo unasema hizi I say hapana kwa upande wangu?
Scene ambazo naweza nikashoot ni scene za userious, scene za kuna zile scene za kupewa za userious fulani hivi, yani mtu uko serious all the time, yani hutaki masiara masiara na mtu. Yani ukimtizama mtu anaona hapa mbona unyama unakuwa mwingi sana hapa, lazima mtu mwenyewe kwanza aogope kwanza. Yeah. Na scene ambazo siwezi kuzicheza da kwa sasa hivi sijajua ipi ndio sijaweza kuicheza, labda kuact kuwa shoga hapo naweza nikasema siwezi kuicheza hiyo.
Ila nyinginezo.
Lakini zingine naweza nikashoot kama ni mweleko wake uko fresh na vitu vyake viko poa, tunashoot.
Okay, sawa. Salix, umeona umefanya kazi na, nikizungumza kwa upande wa Konde Gang, tutarajie kumuona Salix pia akifanya kazi na upande wa WCB.
Kama ikitokea nafasi nikapata nafasi ya kwenda kushoot WCB, well, it's open, very open. Naweza nikaenda nikashoot, wala haina shida yoyote.
Okay, sawa. Nizungumza sasa katika upande wa sanaa wa maigizo. Tutarajie lini kuona Salix pia ameweza kutoa filamu ambayo ni full au idea ya utofauti kabisa kutokana na Mejani, au pale ndio itakuwa ni mwisho? Tutarajie kitu gani, au tutasema kwamba Salix atabase sasa hivi na Video King?
No, sitobase sana na Video King, ila kama zikitokea nafasi za kufanya hivyo nitafanya, lakini sana sana nataka ni base sana kwenye acting, shooting ndo kitu ambacho kipo moyoni. Kwa hata nikisema nifanye Video King, ikitokea nafasi nyingine nafanya, na pia ikitokea nafasi ya kushoot movie, kwa sababu kuna movie ambazo mimi mwenyewe nazo ambazo bado sija nini, lakini kuna kuwa na tofauti. Kama ni my journey zitakuwa na movie tofauti tofauti, lazima ziwe tofauti. Hamna movie ambayo itakuja labda iwe sawa sawa na ile, lazima ziwe tofauti ili kuwapa ladha nzuri watazamaji, waangalie kitu kizuri, waenjoy na wakupende.
Okay, sawa. Nikizungumzia labda tu swali la utani kidogo hapa. Tutarajie siku moja tukumwona Salix akiwa labda chawa msanii?
Chawa. Chawa, hebu kwanza nielezee kwanza hiyo chawa.
Hey, tunaona wasanii wakubwa na watu ambao ni maarufu sasa hivi wanakuwa niseme kama vile ni machawa wasanii wakubwa zaidi. Kwa upande wako Salix, hii imekaaje?
Unajua kila mtu anafanya kile ambacho anakiona ni sawa kwake. Kila mtu anafanya vile ambavyo ana feel yeye kufanya. Kwa hiyo sometimes unakuwa huwezi kumpangia mtu. Sometimes na huwezi kumwingilia mtu kwa sababu kile ndo anachokifanya ili apate kiasi fulani kadhaa kwake. Sijajua hii process iko vipi, lakini hapana, sidhani kama naweza kuwa chawa, hapana. Ila kama ni kupeana support wa Tanzania, tupeane support sana, tusaidizane ili tasnia yetu ya movie ifike mbali. Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanajua vizuri kuvifanya, watu wako very creative. Kwa hiyo inabidi watu wajipange sana, kwa sababu process za movies zinasogea, zikisogea watu tunaweza tukafika mbali kimovie. Japo kwa zamani tasnia yetu ili kidogo ili drop, lakini kwa sasa hivi inaanza kumove kutokana na watu wapya ambao wanakuja kwenye level fulani vya masuala ya sanaa, ma directors, watu wote.
Okay, sawa Salix, nipenda kumalizia swali la mwisho. Salix, ulishawahi kusalitiwa kwenye mahusiano?
Kusalitiwa. See. Hilo swali linakuwa gumu sana unajua. Kusalitiwa. Kusalitiwa yani kutendwa. Kutendwa hamna mtu ambaye hajatendwa, kila mtu katendwa. Mtendwa mtendewa kama hivyo, unajua.
Ushawahi kuumiza kidogo?
Kuumizwa lazima uumizwe brother. Hamna mtu ambaye hajawahi kuumizwa katika mahusiano. Hata wewe umeumizwa.
Na wewe ushaumiza lakini.
Lazima niumizwe, kwani mimi nani siumizwe?
Kwa upande wa kuumiza?
Kuumiza? Sasa hapo kidogo hapo si niseme nini hapo. Kuumiza inakuwa kidogo hiyo swali sasa.
Haya bwana mpenzi mtazamaji wa Mega7 TV, ningependa kushukuru kwa kuweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa na brother wetu hapa Salix King ambaye kwa umaarufu anafahamika kama Salix Bakhresa, ameweza kufanya kazi nyingi sana za video king pamoja na swala zima la sanaa. Nyuma ya kamera hapo tuna mwanasayansi na pia tuna Bwakila Noga. Usikose kutufuatilia kwa kazi nzuri ambazo tunazifanya hapa pamoja na interview mbalimbali. Mimi mtangazaji wako hapa Saifu Mzilai. Tukutane tena wakati mwingine. Asanteni sana.